Mkutano umefanyika hujafanyika? Watu walisema hapa hatukutakuwa na mkutano. Mkutano umefanyika hujafanyika? Na mimi nataka niseme jambo moja kabla niite viongozi kwa sababu ni wengi. Yule mtu anaweza kataza sisi kufanya mkutano na alikuwa anakataza sisi kufanya mkutano. Nataka nimuombe na nimwambie Mheshimiwa William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Barabara unaweza kataa kutupatia sawa sawa. Hiyo SHA yako inaweza kataa kufanya kazi sawa sawa. Ile vitu yote ulituahidi unaweza kataa kutupatia sawa sawa. Lakini maombi tutaomba upende usipende. Shamata oye! Huyu William Ruto mwenye anasumbua sisi, siku ile alitaka wanaume wa kusimama na yeye. Siku ile alikuwa amefinywa na Uhuru Kenyatta. Siku ile alikuwa analia akimwaga makamasi, akitafuta wanaume ya kusimama naye. Huyo Raila Odinga mwenye alikuwa anacheka naye jana alisema yeye ni mwizi. Kweli uongo? Wakati alitaka mwanaume kabisa akusimama na yeye, huyo Joho mwenye ampatia kiti ya waziri alimuita bababuli. Kweli uongo? Wakati alikuwa anataka kusimama awe rais wa Jamhuri ya Kenya, akatafuta mwanaume kabisa, mwanaume kamili wa kutoka hapa kwetu. Alipata mtu anaitwa Rigathi Gachagua, huyu ambaye anasumbua siku ya leo. Hata ukisahau kila kitu yenye utasahau, siku ile unacheka na hii watu wote unacheka nao. Ukienda Nyanza unacheka sana. Ukikuja hapa tukikwambia tutaki ng'ombe yetu idungwe unatuita washenzi. Siku ile ulikuwa unataka kura, hii watu unaita washenzi ndio walikupigia kura. Kweli ama uongo? Shamata? Shamata oye! Shamata oye! Siku ile ulikuwa umefinywa sana. Ukiomba maombi ya maaskofu, wale maaskofu ulipata ni hawa. Juzi ulisema hawajasoma. Siku ile ukiomba kura hawakujua kama wamesoma. Hata ukikosea kila mtu heshima, usikosee Mungu heshima. Hata ukinikosea mimi heshima, usikosee Mungu heshima. Unaweza tukusumbua kwa kila kitu, lakini kuimba, Rigathi alisema tuimbe, tutaimba. Maombi, upende usipende, tutaomba. Na kwa sababu Bishop amesema utaombewa, hata sisi tutakuombea. Kila mtu aombe na njia yake. Wewe askofu muombe vile unataka. Ngogoyo muombe vile anataka. Kila mtu amuombe vile anataka. Lakini kuomba tutaomba, apende asipende. Niguo kana tiguo? Shamata oye! Shamata oye! Na kama anatafuta watu ya kutisha, aende huko kwa Rift Valley atishe sawa sawa. Aende huko Nyanza atishe sawa sawa. Lakini sisi maheni make. Mayaga imaheni make. Niguo kana tiguo? Shamata oye! Wachana na wewe William Ruto mwenye unatusumbua miaka 2. Ule William Ruto mkubwa alikuwa anaitwa Moi, alikuwa hapa miaka 24 na tulifukuza yeye. Hata wewe tuko na nguvu ya kufukuza wewe. Kama tuko na nguvu ya kufanya rais, tuko na nguvu ya kufukuza kwa kiti. Shamata oye! Na tondu cumba wakwa nĩ wambataga na ũgacuka na ũgathiĩ igũrũ na ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ, niĩ mũnjĩtĩkĩrie nginyia hau. Iko aspirant wengi sana wamekuja. Sitaki ni haribu ile masomo askofu umesema, ni vile maondo yako inaenda inashikana kidogo, tunakasirika kwa sababu huyu mtu siku ile alikuwa analia, alikuwa anakuja hapa analia. Ukweli ama uongo? Siku ile alikuwa anasukumwa na Uhuru Kenyatta, akakuja akatuambia Ngai mwathani agocwo, Ngai nĩ mega, hende ciothe. Sasa hii hata askofu kama umesema tuseme Ngai nĩ mwega, tutasikiza ni nani? Kuna mtu atatuambia Ngai nĩ mwega, tumwambie goja. Hiyo Mungu yako naomba hapana, ile Mungu sisi tunajua. Kweli ama uongo? Shamata? Shamata oye! Shamata oye! Na mikutano tutafanya, Rigathi Gachagua tutafanya, wapende wasipende. Na kama wako na nguvu, kama wako na nguvu, kama wako na nguvu, wachana kusema wakuja saa hii, wako hapa ni wengi. Hata mimi najua watu wengi hapa wako ndani hapa wanasikiza, wanataka kujua tulisema nini, tusema nini. Hatusemi usiku, tunasema mchana. Kama wako na nguvu sana na wanataka kusumbua Rigathi Gachagua, tutawatambua ile siku watatoa ile mapenzi nyinyi mnapenda Rigathi Gachagua, hapo ndio tutatambua yeye. Na Mheshimiwa William Ruto, hii watu ya Mount Kenya ambao unadharau, hii watu ya Mount Kenya ambao unakasirikia, hii watu ya Mount Kenya ambao unaita washenzi, kwa sababu umepata marafiki wapya kutoka Nyanza, kutoka Coast, kutoka mahali ingine, sawa sawa. Sawa sawa, hakuna shida, sisi tutakubali. Kama umepata marafiki wengine, kaa na marafiki yako. Lakini sisi hapana sumbua sisi.
Wewe kaa na marafiki yako huko, mkitaka kufanya maombi Nyanza, mwende mfanye. Sisi tuachiwe na Rigathi Gachagua wetu, yeye ndiye tunapenda na tunapenda yeye sana. And there is nothing, absolutely nothing. Na hiyo ni kizungu tupu. There is nothing, absolutely nothing that he can do. And Rigathi Gachagua is ours and nobody can tunya us. Shamata oye! Rigathi Gachagua is ours and nobody. Shamata oye! Rigathi Gachagua is ours and nobody can tunya. Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua hapana jali. Miaka ni kidogo tu inabaki. Ulisema unataka kututafutia gari yetu ya kwenda harusi. Kwa sababu tuliingia kwa harusi ya mwingine, gari ya harusi ya mwingine. Sisi watu wa Nyandarua tunataka tukwambie